Maana leo ndio tunakwenda kuhitimisha somo letu. Nitasema na wewe kulingana na kile ambacho Roho wa Mungu ameweka kwa ajili ya kuhitimisha. Ninaamini kabisa tunapomaliza basi neema ya Mungu itatosha na kile ambacho alikusudia kifanyike kwetu, ama jinsi alivyokuwa amekusudia yeye tuwe, naamini utakuwa umepata kitu na utaweza kuondoka ukiwa tofauti. Amina. Bado tunaendelea na somo letu katika kitu tulichokuwa tunajifunza ama kichwa tulichokuwa tunajifunza, tofauti iliyoko kati ya kanisa, mwana, mwili na bibi harusi. Tumeshapita hatua mbili, hatua ya tatu na ya nne ndio nataka kuikamilisha leo. Kwa hiyo neema Mungu initoshe katika kuikamilisha. Na jana tuliangalia sana kuhusiana na mwana wa Mungu, na tukaona ni jinsi gani ambavyo mwana wa Mungu anavyoweza kupokea ama kupokea ule urithi wake kutoka kwa baba yake. Kwamba kama mimi ni mwana, urithi wa ufalme ambaye mimi ni mwana ni haki yangu. Na kwa sababu ni haki yangu, basi kuna jinsi natakiwa nikae mbele za baba yangu ili niweze kushiriki kile ambacho ni haki yangu. Amina. Na sasa ili niweze, nataka kumaliza hilo niweze kuingia katika mwili, ili niweze kushiriki sasa vile ambavyo vinanihusu mimi kama mwana katika ufalme, ina maana kuna kitu natakiwa niwe nimekishinda, natakiwa niwe nimeushinda ulimwengu. Kwa maana kuushinda ulimwengu ni kumshinda adui. Ndiyo naweza nikakaa kwenye ile nafasi ya uwana, kwa sababu kitu kikubwa ambacho shetani anachong'ang'ana nacho na kupigana, ile wanasema piga ua, ni kututaka sisi tusikae kwenye nafasi hiyo, kwa sababu nafasi hiyo ndio imebeba urithi wangu, urithi wangu wa hapa duniani na urithi wangu wa ufalme, kwa maana kwamba uzima wa milele. Kwa hiyo anang'ang'ana kuhakikisha kwamba siipati hiyo nafasi, yaani siingii katika hiyo nafasi. Kwa maana hiyo sasa mimi jukumu langu sasa, ili niweze kuingia kwenye hiyo nafasi, natakiwa kuushinda sasa adui, kumshinda adui, kuushinda ulimwengu. Na nimesema sana habari ya jinsi ambavyo shetani amepaka rangi ulimwengu ama dunia, kwa maana kwamba ule uzuri, ubora wa ujenzi wa Mungu katika dunia hii kama jinsi alivyoifanya ili mimi niweze kuishi hapa, imefichwa na imefichwa na zile rangi, kwa maana vitu ambavyo shetani ameviweka kama ushawishi kwa ajili ya kumfanya mwanadamu ashindwe kuweza kuingia katika ile nafasi yake. Kwa maana hiyo, ninapofika mahali pa kushinda ulimwengu, kumshinda adui, basi nafasi yangu nitakaa kwenye kile kiti. Hicho ni kiti nilichowekewa, na hicho kiti napashwa nikikae. Kwa kweli niseme hicho kiti unapashwa ukikae, na ili uweze kukikaa lazima ukione. Maana huwezi kwenda kukaa kwenye kiti ambacho ukioni. Ukione kwamba kiti changu ni hiki, ndio ukae hapo. Sitaisahau hiyo siku na imebaki kwenye kumbukumbu yangu. Naona Roho Mungu ananiambia niseme, kwa sababu nimesema habari ya kiti, uweze kuelewa maana yake ni nini. Sitasahau, maana yake nakumbuka hiyo siku Bwana alinionyesha vita. Yaani ulimwengu wa damu na nyama, lakini vita ilikuwa inapiganwa, ilikuwa sio ya kawaida. Siwaoni wanaopigana, yaani maadui hawaonekani, lakini risasi zinasikika. Na wakati ulikuwa ni wa jioni, ilikuwa inakaribia kwenda kwenye saa moja hivi, saa moja moja jioni, kuonyesha kwamba ule mchana ulikuwa sasa unaishia, tunaingia kipindi cha usiku. Nikaondoka mimi, nikawa niko mahali nimesimama, mahali napajua, mahali nilipokuwa nimeonyeshwa na kufahamu katika ulimwengu wa damu na nyama, na nilishawahi kuishi hapo wakati fulani. Nikawa nimesimama hapo, nataka kuvuka barabara, lakini naogopa risasi, na magari yanatoka huku, risasi zilikuwa zinalia kwa kutokea upande huu, mkono wangu wa kulia, zinapigwa. Kwa hiyo watu wanakimbia, kila mmoja alikuwa anakimbia. Sasa watu walikuwa wanakimbia, wengine hawajui wanakimbilia wapi.
So wengine wanaenda hivi, wengine wanaenda hivi. Magari yanatoka huko yaliko kwenye risasi zinakosikika, wanakimbia, wanakimbia, wanaenda hivi kwenye ile barabara. Kwa hiyo nikabaki nimesimama pale naangalia. Naangalia na mimi sijui niende wapi. Nasema na wewe habari ya kuwa mwana, kukaa kwenye kiti chako. Kwa hiyo nikafika mahali nikasema mimi narudi nyumbani. Nikageuka nikarudi nyumbani. Nyumbani kwetu ilikuwa ni kwa huko nyuma. Nikarudi, nilipofika nafika kwenye kizingiti nikamwona mama yangu alikuwa anatandika kitanda. Yaani nimeingia ndani sasa kwenye kizingiti namuona mama anatandika kitanda. Ananiambia mbona umerudi? Namwambia mama kuna vita huko, vita ni vikali, kuna hiki, kuna hiki, nikamwelezea. Akaniambia rudi na nikuelekeze wapi unaenda kujificha. Akanielekeza. Akaniambia fika mahali fulani pale pale nilipokuwa nimesimama, sasa ng'ambo ya pili. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimesimama nashindwa kuvuka. Kumbe hatima yangu mahali natakiwa kukaa kwenye nafasi yangu iko hapo upande wa pili. Na mimi nikaogopa nikarudi. Kwa hiyo niliposimama pale akanielekeza. Akaniambia nenda kwa yule baba Mtaita. Sasa mahali nilionyesha ilikuwa ni Mombasa kwa sababu nilikuwa tushakaa huko kule Kenya. Nenda kwa yule baba Mtaita mwenye bucha. Akanielekeza, akanielekeza, akanielekeza. Na yule baba namfahamu, nilikuwa tunanunua nyama kwake na kadhalika na kadhalika. Kwa macho ya damu na nyama nilikuwa namjua. Akaniambia nenda pale, mwambie kwamba wewe ni mtoto wa Lidia. Mamangu anaitwa Lidia. Mwambie wewe ni mtoto wa Lidia, mama yako amekutuma uende akuhifadhi mahali wanapohifadhiwa watu. Nikaondoka mbio sasa na speed. Kwa sababu sasa nina agizo. Mbio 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 mbio, nilipofika pale magari bado yanaendelea, giza limeendelea kusonga. Nikakimbia, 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 nilipofika pale kwenye barabara nikavuka. Nilipovuka nikaingia pale kwenye ile bucha. Nilipofika kwenye ile bucha nikamkuta yule baba wamekaa na baba mwingine wanaongea. Nikafika na hema, akaniuliza ni nini? Nikamwambia nimetumwa, mimi ni mtoto wa Lidia, ameniambia nije unihifadhi mahali wanapohifadhiwa watu. Akasema oh. Akainuka tu kwenye kiti akaja kwenye ukuta. Kulikuwa ni kama vile ukumbi kama hivi, lakini kulikuwa ni mdogo. Akaenda kwenye ukuta akafungua tu kama alifungua kitu hivi kama pazia, lakini ilikuwa sio pazia, lakini kama vile alifanya hivi, kukawa kumetokea tundu la square kama box dogo lenye usawa wa mviringo huu, hata huu ni mkubwa, lakini liko kwenye square. Akaniambia pita hapo, wenzako wako huko ndani. Nikamuuliza mimi napitaje hapo sasa? Na mimi nimesimama na box lina nini, mdomo umekaa hivi. Sasa hiyo giza lishaingia sasa. Akaniambia ingia haraka sana. Yaani sasa ananihimiza ingia haraka sana, maana hizo risasi zitakukuta na wewe hapa. Sasa nikasema naingiaje? Nikabishabisha. Mwisho nikapata ufahamu. Nikapata ufahamu kwamba we ingia, atakayekuja nyuma ukikwama atakusukuma. Kwa hiyo mimi nikaingia, nikaanza nikatambaa kama nyoka vile. Lakini nikafika upande. No, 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 nilikataa kwenda na ile ya square. Ndio akaniambia kama huwezi kwenda na hii, akafungua ambaye ni ya mviringo sasa. Akaniambia jaribu kupita kwenye hii. Ndio nikaweza kupita kwenye ile ya mviringo. Size ile ile ndogo. Nikapita, nikapenya, nikafika mpaka upande wa pili. Nilipofika, ile hali nilikuta pale ilikuwa ni amani shwari. Watu wako kama vile hawajui nini kinaendelea. Sasa mimi nimetoka huko niko nawauliza nyinyi huko hamjasikia zile risasi zinalia? Wananiuliza zile risasi gani? Mbona kuna vita huko nje? Wakasema vita gani? Yaani kama vile wako kwenye ulimwengu mwingine. Wametulia, wanafanya vitu vyao kwa utulivu, na ile amani nilikuta kule ilikuwa sio ya kawaida. Mimi nikaamka katika ulimwengu wa damu na nyama, nikaamka. Nilipoamka nikaenda kujisaidia. Niliporudi nikarudi. Nilipolala tu ikaunganishia pale pale, ikaanza tena kuendelea. Maana ilikuwa ni safari sasa. Nikaona sasa tumeshatoka kule ndani, lakini niko na wale watu, kwa maana nimeondoka katika ule ulimwengu sasa wa vita. Nimeingia katika ulimwengu huo, na sasa tumeondoka katika pale mahali niliwaona, tuko katika eneo lingine na wale watu wamevaa nguo nyeupe, wasafi. Tumefika mahali tukawa tumekaa, lakini kukawa na watu wengine wamekaa pale, ni watumishi wa Mungu. Sasa tumekaa sasa ni kwenye ukumbi mrefu kama hivi, na sisi tulikuwa kama upande huu. Watu wengine watu wanazunguka zunguka tu, wengine wanafanya vitu havieleweki, wengine wanafanya hivi. Watu wako busy, lakini wanafanya nini hakijulikani. Kidogo nikaona kundi la watu linakuja, maana nikasikia amkeni, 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 wanakuja. Ndio watu nikaona watu wanaanza kujipanga panga, wanajipanga panga, Basi kulikuwa na benchi iko pale, tukapangwa sisi tukae huko, mimi nikiwa mmoja wapo na wale watumishi tukakaa hivi. Wengine wamekaa hivi, wamekaa hivi. Lakini sasa ikawa linakuja kundi. Nikamwona baba mmoja anatembea majestically, yani kifalme, kimamlaka. Amevaa suti yake ya rangi ya zambarau. Lakini ana watu kama wapambe vile mtu kama vile rais, alafu unakuta watu wamemfuatafuata. Anatembea very majestically, anatembea, anatembea, yani ile mamlaka inaonekana iko ndani yake. Akaja, alivyokaribia na sisi tukaambiwa simameni, tukasimama. Alipofika usawa wa mahali sisi tulikuwa tumekaa, na mimi nilikuwa nimekaa kama mahali hapo mtumishi amekaa hivi na tunaangalia hivi, akasimama. Aliposimama akageuka hivi akanipoint, nikasimama. Aliposimama, niliposimama akaniambia, nimekuita uweze kusimamia harusi ya mtoto wangu. Nikauliza, harusi ya mtoto wako yupi? Akaniambia huyu aliye mkono wako wa kuume. Nikaangalia, nikamwona, nikasema harusi inafanyikia wapi? Akaniambia utaelekezwa. Mbona sina mavazi ya harusi? Nikaambiwa utatengenezewa. Yaani kila swali nikiuliza napewa jibu, napewa jibu, napewa jibu. Nikasema, nilivyosema kwamba alivyosema utaelekezwa, baadaye nikamwona yule baba aliyenipitisha kwenye yale matundu, kwenye lile tundu. Amesimama pale. Ndio kama vile anapewa ishara fulani, yeye ndio sasa anielekeze. Ndio akaja akaniambia huyu, akaniambia huyu ndio atakuelekeza. Nikasema wewe unataka kunipitisha kwenye ile tundu tena nilipita sasa hivi? Akasema hapana. Akaenda pale nyuma, ni kama nyuma vile kuna hizi vitambaa vya kijani vinavyo ni kama nini inafunikaga wagonjwa hospitali kama daktari anamhudumia, ni kitambaa cha kijani. Kwa hiyo ilikuwa imekaa pale imeziba hivi. Ndio akaenda akaichukua akaivuta hivi. Palitokea mlango mpana kutoka kama pale mpaka hapa. Akaniambia hapa ndio utapita. Nikamuuliza na kwa nini ulinipitisha kwenye ile tundu kwanza? Ndio akaniambia ilikuwa sharti upite pale kwanza. Ukishavuka pale sasa unaweza kupita hapa. Nikasema okay. Yule baba alivyosema vile akaondoka akaenda zake. Yaani wakaendelea na safari. Wao wakapita wakaenda. Sasa mimi nikabaki pale na wale wengine. Mimi tu ndio niliyeguswa. Yaani niliyekuwa appointed. Ndio nikasimama sasa natamani kuona ni nini kinaendelea, nini next, nini next. Ndio yule baba akaja akanichukua. Ile kunichukua kufumba na kufumbua, nishavishwa mavazi ya harusi, mavazi special ya harusi, amenishika mkono, sasa ndio ananipeleka. Sasa alivyonipitisha tu pale ile kuvuka tu ule mlango, wow, nikaona tena watu wamekaa. Yani jamani, tukiweza kuhama mahali ninapozungumzia hapo kwenye vita, kwenye ile struggle, tukaingia hapo nikaona watu wamekaa. Alafu ndio nikaona sasa lile kundi, yule baba wamekaa kule mbele kwenye high table, wanaangalia hivi na watu wamekaa. Mfano wa mahali watu walikuwa wamekaa ni kama ukumbi, lakini umebeba mfano wa ndege, aeroplane, kwamba una mabawa, umekaa kama vile vile, na wao ndio wamekaa kule mbele kwa pilots wanakokaa, lakini kuko wazi kabisa. Mimi kawaida yangu na huwa napendaga hivyo, huwa napenda hivyo. Nikifika mahali naangalia kule nyuma kama kuna kiti nikae. Kwa hiyo nilivyoingia nikawa naangalia, naangalia na yule amenishika mkono hapo ili sasa niweze kupenyea hivi, ndio nikasikia mleteni huku mbele. Yule baba kanishika huyo huyo huyo, nikapelekwa mpaka kule mbele. Sasa pale mbele palikuwa pamebaki kiti kimoja tu, vingine vyote vilikuwa vimekaliwa. Aliponishika mkono ndio akanipeleka pale. Aliponifikisha pale ndio yani ni ishara ndio zinazungumza wala sio sauti. Maana kila mmoja anajua nini anatakiwa kufanya pale. Sio hii tunafanya kwamba fanya hivi, ingieni ndani, fanya hivi. Kila mmoja, yani kila kitu kiko kwenye order. Kwa hiyo aliinuka tu, sasa ni malaika, akainuka tu kwenye kile kiti ambacho kiko empty, alisogea pale akakivuta nyuma. Mimi sasa nilipofika pale na mimi nikawa nafuata directions, yani nafuata maagizo na maelekezo yasiyo na maneno, kwamba najua kwamba mimi ndio natakiwa nikae pale, najua kwamba kile kiti ndio cha kwangu. Yani unafahamu kila kitu ambacho unachotakiwa, ambacho kinakuhusu wewe. Kwa hiyo nikasogea pale, nikavutiwa. Ushaona kama vile ni msichana, mke anavutiwa kiti akae na mume wake, labda wameenda dina manini, inavutwa nyuma, alafu nakaa, nikakaa, nikavutwa mbele, nikakaa. Immediately nilivyokaa ile nimekaa tu, ile ndege ikapaa. Nataka kusema nini na wewe? Nasema na wewe habari ya kiti chako kama mwana wa Mungu mahali ukakae. Ukikaa kwenye hicho kiti, Vitu ambavyo unafikiri kwamba huvifahamu utavifahamu, maana vitakuja automatically, utaelewa wajibu wako, maelekezo utayaelewa bila kuambiwa. Utakuwa unajua nini unatakiwa kufanya. Kwa nini? Kwa sababu umejiposition na ukakaa kwenye kile kiti. Kwa hiyo ukishakaa kwenye kile kiti, nafasi yako unaijua, kwa sababu kuna vitu ambavyo twashindwa kuvifanya kwa sababu ya kutokukaa kwenye nafasi hiyo, kutokukaa kwenye kile kiti. Kwa hiyo huku nje unabaki ukihangaika, sasa sijui nifanye hivi, sijui sasa nifanye hivi, sijui nifanye hivi. Lakini ukishakaa pale, ni system ambayo imetengenezwa automatically kwamba utajua nini unatakiwa kufanya, utajua wapi unatakiwa kwenda, utajua wewe ni nani na mambo mengine mengi. Kwa hiyo nikakaa pale na ndege yetu ikaruka, tukaondoka, tukaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mwana lazima ukae kwenye kile kiti, na ili uweze kukaa kwenye kile kiti lazima uwe umeushinda ulimwengu. Ndio maana mimi nilipitishwa kwenye lile tundu kwanza. Kile kilikuwa ni kipimo changu cha mimi kuweza kuvuka. Na katika ulimwengu wa damu na nyama, sitaelezea hiyo kwa sababu sina muda wa kueleza haya. Lakini katika ulimwengu wa damu na nyama nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu cha mapito yangu. Lakini sasa kumbe inakuwa sharti upite hapo ndipo uweze kuja kukalia kile kiti ambacho ni cha kwako. Maana kiko kinakusubiri. Lakini watu wengi tumebaki tunasimama, watu wengi tumebaki bado tuna wander around, tunazunguka, bado tunatafuta tutakaa wapi, bado natafuta nafasi yangu ni ipi. Lakini nataka leo utambue kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na kama wewe ni mwana wa Mungu, itafute kiti chako uweze kukikalia. Na ukishakaa hapo hautashindwa kumwelewa Mungu. Lugha ya Mungu utaielewa. Kila anachokisema Mungu kwa ajili yako utaelewa. Maana utakuwa umekaa kwenye position ambayo ni ya kwako. Mambo ya pita pita huku na kule, mara umeona amefanya hivi, amefanya mara sio, utasimama mahali ambapo unajua hapa ndio kwangu. Kwa sababu gani? Unajengewa uhakika wa mahali hapo. Kwa nini? Kwa sababu nimekaa kwenye nafasi yangu. Kiti changu nimekiona na nimekaa hapo. Haleluya. Hakuna meneja ama mkurugenzi anayekaa kwenye ofisi yake na kiti chake alafu akabaki kama vile haelewi. Ulishafika kwenye ofisi ya bosi alafu kisha ukaona bosi anakupisha kwenye kiti chake ukae. Hakuna kitu kama hicho. Kile ni cha kwake. Kwa sababu kile kimebeba mamlaka yake. Kwa hiyo hawezi pisha mtu akakaa pale. Lakini sasa sisi kwa kutokujua ndio unamwambia mtu, karibu karibu karibu, unaondoka kwenye kiti chako unamwacha mtu akae pale. Tambua kiti chako, kitafute kiti chako uweze kukaa hapo. Na leo tutaomba ili tuweze kukaa katika viti vyetu ili sasa tuingie katika hatua nyingine. Haleluya. Kwa hiyo mimi sasa ili niweze kukaa katika ile nafasi yangu kama mwana, lazima nikalie kiti changu, na nikikalia kiti changu mapepo watatambua kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Shetani atajua kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atajua kwa sababu kukaa kwangu kwenye kiti changu ndiko kutakapomtambulisha. Lakini sasa hivi ndio maana unakuta watu tunahangaika na shetani wala hasumbuki na sisi, kwa maana kwa sababu anajua huyu hayuko kwenye nafasi yake, wala ananibabaisha kitu gani. Nikaona clip moja, hizi clip zingine za Nigeria zinafundisha. Nikaona clip moja mchungaji mmoja na Biblia yake. Yeye ameenda porini kufunga na kuomba. Sijasema tusiende porini kufunga na kuomba. Kwa jina la Yesu, toka, achia huduma yangu, achia lelelele, achia lelelele, achia lelelele. Shetani anatokea kule porini anakuja. Amevaa kanzu yake nyeupe. Yeye anakemea lakini shetani anakuja tu. Anakuja tu, anakuja tu. Akafunguliwa kama vile macho ya rohoni akamwona. Akaanza kumwelekezea Biblia. I command you in the name of Jesus, lose my ministry, lose my family, lose my children. Shetani anakuja tu. Ashtuliwi na ile achilia nyumba yangu, achilia watoto wangu, achilia huduma yangu. Yeye anakuja tu. Anakuja tu. Akafika usawa na yeye. Yule mama amekazana tu anajifanya kama vile yuko rohoni kwamba hata wewe shetani utafanya nini, lakini umeshashindwa miaka 2000 umepita. Shetani akasimama akamwambia, wewe unajua unachosema wewe hapo? Yeye amekazana, I bind you, I bind you. Wewe si jana ulilala na msichana wewe? Hata na huyo mwanamke unayekaa naye mlifunga naye ndoa lini? Shetani akaanza kumhoji. Ile ikaanza kushuka pole pole. Akashindwa kuendelea kukemea. Ukikaa kwenye kiti chako Shetani atakosa cha kukushtaki nacho mbele za Bwana, na hata akisimama na lile la uongo, bado utasimama, utamwambia Roho Mtakatifu, wewe ndio shahidi wangu, maana unanijua sijafanya hicho, wewe ndio shahidi wangu, simama unitetee katika hili. Hautarudisha Biblia chini na ukaanza kunong'oneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata mapepo watajua kwamba umekaa kwenye kiti chako. Shetani atajua kwamba umekaa kwenye kiti chako. Na ili sasa aweze kukusogelea inabidi akatafute kibali. Kwa sababu wale waliokaa kwenye viti vyao hawaingiliwi. Ili waweze kuingiliwa ni lazima kibali kitoke kwa Bwana. Na kibali kinatoka kwa Bwana kwa sababu anataka kujichukulia utukufu. Kibali kinatoka kwa Bwana kwa sababu anataka kudhihirisha kwamba huyu ni wa kwangu na amekaa kwenye kiti chake. Kwa hiyo anakuwa tayari Bwana mwenyewe ameshajenga tumaini na wewe kwamba wewe huwezi kumwangusha. Kwa nini? Kwa sababu umekiona kiti chako, ukakitambua ni cha kwako na ukakaa hapo. Kwa hiyo ana uhakika na wewe. Kwa hiyo anajivunia. Hapo ndipo mahali Bwana hujivuna kwa ajili ya watoto wake. Kwa sababu mzazi wowote, mtoto anapokwenda akafika, anasoma, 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 anaishi na tabia nzuri. Kila mzazi akifika huko anapewa sifa tu za mtoto wake, akifika huko anapewa sifa za mtoto wake. Itafika wakati yeye mwenyewe atataka kujisifia na kujivunia mtoto wake, atampeleka mtoto wake mbele, atamtangaza yeye mwenyewe. Kwa hiyo inafika wakati ambapo Bwana huwa anataka kujisifia sisi, kujivuna kwamba sisi ni watoto wake, lakini atajivuna wakati umekaa kwenye kiti chako. Kama hujakaa kwenye kiti chako hawezi kujivuna, kwa sababu anajua mara moja tu utakuwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mapepo lazima wajue kwamba wewe umekalia kiti chako, na watakapotambua, wakishatambua kwamba umekalia kiti chako, ndipo pale mahali ambapo uovu itabidi uanze kutafuta namna gani ya kuweza kukuingilia. Yaani dhambi, naombeni niwaambie kitu kimoja. Dhambi unaweza ukaizuia na isikusogelee. Unaweza ukaizuia na isikusogelee. Wachana mtu asikwambie kwamba sisi ni wanadamu, sisi ni wadhaifu. Nilisema hapa nikasema kwamba Mungu hamjui mtu mdhaifu yeye. Hajui. Kwa sababu kama kuna mtu mdhaifu ambaye yuko ndani ya Kristo, hakukuwa na sababu ya Kristo kufa. Kwa hiyo Mungu hamjui mtu wa namna hiyo. Na kwa sababu hamjui mtu wa namna hiyo, ni kwa sababu anajua kabisa kwamba uweza aliyoweka ndani yangu ni uweza wa kuushinda ulimwengu. Ndio maana anasema katika Ufunuo ya kwamba nao waliushinda kwa ushuhuda wao, wakamshinda na kwa damu yake takatifu. Kwamba ile damu ya Kristo Yesu inakuwa imekamilika katika utendaji wake kwangu mimi. Na katika ukamilifu huo sasa, ule uovu unapokuja unateleza, unaanguka, unaenda. Ukija unateleza, unaanguka, unaenda. Hizo ni stage ambayo ukifika katika hatua hiyo utaanza kuona wewe mwenyewe maisha yako yanaanza kubadilika. Utaanza kuona tu vitu fulani fulani ambavyo ulikuwa unafanya zamani vinaanza kuondoka. Hata kama vikija utaona kama vile havipati nafasi. Yaani vinakuja, sio kwamba havitakuja, kwa maana sio kwamba shetani haji, atakuja, si yupo. Atakuja. Lakini hawezi kukuangamiza. Kwa sababu kile kiti ulichokalia wewe ni cha kifalme. Wewe ni mwana wa mfalme, umekaa kwenye kiti chako. Nani anaweza kwenda kumtoa Prince Harry, Prince William, Prince Charles kwenye kiti chake alicho? Hakuna mtu anaweza kwenda kumtoa. Anaweza asifiwe sana. Hamna. Kwa hiyo shetani hawezi kututoa katika nafasi hiyo endapo tumekalia kiti chetu. Ila anaweza akatupigiza huku na kule kwa sababu tunakuwa hatuko kwenye kile kiti cha kifalme. Haleluya. Kwa hiyo katika hilo sisi tumezaliwa na Mungu. Na kwa sababu tumezaliwa na Mungu, Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Haleluya. Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kwa hiyo utambue kabisa kwamba sisi ni wana wa Mungu. Nataka nimalizie hapo, nifunge ukurasa niingie katika huu mwingine, nisije nikamaliza poteza muda, kwa sababu nataka tuwe na kitu kama dakika 10 robo saa ya maombi. Niingie katika mwili wa Kristo, kwamba sisi tumezaliwa na Bwana na tuliona kabisa kwamba tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, na kwa sababu hiyo ina maana kwamba ile mbegu isiyoharibika haiwezi kupenyeza uovu. Haina uwezo wa kupenyeza uovu. Kwamba sisi ndio wenye matatizo, kwamba sijakaa kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukaanza kujifunza kitu kwamba kuna hali fulani tumekaa nazo kwenye wokovu. Tunafikiri tu kwamba kwenye wokovu tunaenda katika mambo ya kubahatisha. Hapana, hiyo ni system ambayo ilishatengenezwa.
Na hiyo system haiwezi kucompromise na mambo yangu mimi hapa duniani, na haiwezi kukubaliana na masuala yoyote yanayoendelea hapa duniani. Chochote ambacho shetani anaweza akakihubiri kwa mwanadamu ya kwamba kuna udhaifu, kuna hiki na hiki, kwa Mungu hakuna udhaifu, na kwa Mungu anajua kwamba mimi nimezaliwa, nilitoa mbegu isiyoharibika, na mbegu hiyo haina nafasi ya kupenyeza uchafu. Na kwa sababu haina nafasi ya kupenyeza uchafu, ndio maana siku hiyo utaenda kutoa hesabu zako wewe, zile ambazo zilikufanya wewe ukafanya haya, na sio kusema excuse kwamba Mungu, si unajua kwamba mimi nilikuwa mwanadamu. Hapana. Habari zako utazitoa wewe mwenyewe. Kwa maana yake ni kwamba utambue kiti chako ni kipi. Wewe ni mwana wa ufalme, kwa hiyo wewe ni mwana wa Mungu, na ukakae kwenye kiti chako. Na ukishakaa kwenye kiti chako, basi ibada katika roho na kweli utaona inaanza kuumbika ndani yako. Hautakuwa na zile struggle ambazo zinazojionyesha, leo uko moto, kesho uko baridi, leo uko vuguvugu, kesho uko hivi, mara leo hivi, mara kesho hivi, mara hivyo vitu vitaondoka. Utaanza kutembea katika nafasi yako, kwa sababu mwana aliyekalia kiti chake anatambua yeye ni mwana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiondoka kwenye kiti chake anatambulika kama muasi. Ndio maana unaona hata kule Uingereza kuna vita, sio vita, yani kuna kutokuelewana, kutokubaliana, kutohiki na hiki, kwa sababu ya yule Prince Harry ameamua kutoka kwenye kiti chake. Kwa hiyo kuna vitu fulani haki zake anaanza kuzikosa, anazikosa katika ufalme ule. Kwa sababu gani? Amekiuka. Kwa hiyo anatambulika kama ni muasi katika ufalme. Kwa hiyo zile haki ambazo alikuwa azipate katika ufalme anazikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahama huko sasa. Nataka tu, jana nilisema kwamba mwana wa Mungu ama wana wa Mungu waliokaa kwenye viti vyao ndio wanaojenga mwili wa Kristo. Kwamba mwili wa Kristo haujengwi na watu waliookoka. Kila mtu anayesema ameokoka, kuna wale tulikutana nao, wale yale mafungu tuliona katika kanisa. Kuna misaragambo ya kila sampuli, watu wanafanya vitu vyao wanavyojua. Kwa hiyo makundi yale hayajengi mwili wa Kristo, na makundi yale ndio yamesambaratisha kanisa. Kwa hiyo kanisa linashindikana kujengeka ulimwenguni na linaendelea kumeguka kwa sababu ya aina ya makundi ambayo yako ndani ya makanisa ama kwetu sisi. So wana wa Mungu waliokaa kwenye viti vyao, hao ndio wanaojenga mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo huu unajengwa kwa sababu Kristo anakuja kuchukua mwili uliounganika. Haji kuchukua patches, vipande vipande, hapana. Ndio maana hata wakati Mungu anazungumza na Ezekiel akimwambia kwamba atabiri, aseme kuhusiana na mifupa ile ili iweze kuunganika na kuwa kitu kimoja, ndio uhai uonekane ndani yake na kuweza kuzungumza. Kwa hiyo hata sisi uhai unatakiwa uonekane ndani yetu, ndipo iweze kufikia ile hatua ya Kristo Yesu kuja kuchukua kanisa lake. Yaani hilo sasa ndio kanisa. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 itasoma kuanzia mstari wa 12 mpaka ule wa 27, alafu nitaelezea. Roho wa Mungu anisaidie tu niweze kumaliza. Kibidi hata vitu vingine nivifupishe, lakini nataka tufike kwenye ule mwisho. 12 mstari wa 12 anasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru. Nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema kuwa mimi si jicho, nami si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa na jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuuambia mkono, sina haja na wewe, Wala tena kichwa hakiwezi kuiambia mguu, sina haja na nyinyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile tu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameuungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunatoka sasa kwenye lile kusanyiko ambayo kwanza nilianza kusema kwamba kanisa ni mtu, alafu nikasema kanisa ni kusanyiko. Ndio nikaanza kuelezea kuhusiana na yale yanayotendeka katika kusanyiko kupitia kanisa moja moja, kwa maana mtu mmoja mmoja wakiwa wameungana wanaunda kundi. Kwa hiyo lile kundi linakuwa ndio kusanyiko, lakini ndani ya kusanyiko ndio kunakuwa na mabaka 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 ambayo leo tuliyaona. Ila sasa tunaondoka kwenye ule mkusanyiko, tunarudi sasa, mkusanyiko unachujwa na kurudi kwa mtu binafsi. Hapo ndio sasa nasema mimi sasa ni mwili wa Kristo, kwa maana sasa nazungumza habari za mtu. Na katika habari hizi za mtu, kitu kingine ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba Kristo Yesu alipokuja hapa duniani, niweke utangulizi wa namba 4, namba 3 hii kwa maelezo haya. Kristo Yesu alipokuja duniani, alikuja kulizaa kanisa. Na katika kulizaa kanisa kuna setup, kuna mpangilio uliokuwa umepangiliwa na yeye kuwekwa kuwa ndio kichwa, kwamba mwili mzima unaungamanishwa na kichwa. Kwa hiyo Kristo Yesu alipokuja ni kichwa kilikuwa kimeanza kutoka. Si mnajua mzazi akijifungua ni kichwa chaanzaga kutoka. Akianza miguu hakuna mtoto pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda afanyiwe operation ama apasuliwe na whatever whatever, madaktari wanajua. Lakini kawaida, katika hali ya kawaida kinachotakiwa kutoka ni kichwa. Kwa hiyo ndio maana kwamba ili mwili wa Kristo uweze kupatikana ama Mungu aweze kuturejesha tena katika zile nafasi zetu, ilikuwa lazima kichwa kiundwe kwanza. Na katika kuunda kile kichwa ndio Kristo Yesu sasa akaja duniani kama mbegu. Na kuja kwake duniani kama mbegu, akapandwa hapa duniani, naye alijua kwamba sasa nimeshafika hapa, lakini nimekuja kwa ajili ya kuunganisha mwili. Lakini huu mwili na uunganishaji. Kwa hiyo ndo akachukua wale wanafunzi 12, tuliona nafikiri ni siku mbili zimepita tukaona hiyo. Akachukua wale wanafunzi 12, kawachagua, haya Mathayo njoo, Yakobo njoo wewe, Bartolomeo njoo wewe, haya Yohana njoo. Akawachukua, wakafika wale 12 na moja akiwa ni mwana wa uasi. Yule aliingizwa kwenye kundi kwa ajili ya kutimiza lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo akaanza kukaa nao, akaanza kuwafundisha. Nini alikuwa anafanya pale? Alikuwa anaanza kuunganisha kichwa na kiwiliwili. Kwa hiyo akawa ndo anapanda ndani yao elimu ambayo ndiyo pekee inayoweza kukiunganisha kile kichwa na kiwiliwili. Akakaa nao, akachukua muda wake miaka yake 3.5, hakuwa na kazi nyingine. Kazi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ameshona sehemu ya juu na imeunganika. Na hapo ndipo walipokuja sasa kutokea wale wanafunzi wakawa ndio wale mitume sasa. Lakini kabla hawajaingia kuifanya ile kazi, waliambiwa wasitoke Yerusalemu hadi Roho watakapopokea ile nguvu kutoka kwa Roho ambaye ameachiliwa wakati Bwana alipoondoka. Sasa ile nguvu ambaye wale mitume walikuwa ama wale wanafunzi walikuwa wanaenda kuipokea ni nguvu ambayo ilikuwa ndio iende ikawawezeshe wao sasa kuweza kuunganisha mwili. Sio kama kuna mtu ananielewa, ngoja nishuke hapo chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa sasa ndio wanapewa sasa, wanawekewa wale wameshashonwa miaka 3.5. Yesu Kristo alikuwa anaunganisha shingo na kichwa.
Kwa upande wa juu. Na kwa maana hiyo sasa akamaliza ile kazi, lakini huku chini mwili haupo, lakini mpaka hapa ameshaunganisha. Kwa hiyo sasa ndio akawaambia msitoke, maana nguvu ya kuweza kuunganisha shingo na kiwiliwili lazima itoke kwangu, na lazima mimi niwe nimeondoka ndio mtaweza kuunganisha. Kinyume na hapo hichi kiwiliwili hakiwezi kuunganika. Kwa hiyo akawaambia msitoke kwanza mpaka roho, mpaka nguvu ile mtakavyoipokea. Na wale wakawa waaminifu, ndio akawaambia mkisha pokea ile nguvu ndio mtakuwa mashahidi wangu, kwamba mtaweza kwenda Samaria, mtaenda huku mpaka miisho ya nchi, mtaunganisha mwili. Kwa maana mwili umetapakaa ulimwengu mzima, dunia nzima. Mwili wa Kristo huko huko umetapakaa, lakini kile kiwiliwili kiko kila mahali. Lakini sasa kinaunganishwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ndio Yesu akawaambia msitoke, na wakakaa pale mpaka ikafika ile siku sasa wanatakiwa kuondoka. Ndio wakatoka wakaenda wakakaa. Hawakuenda huko Samaria wapi? Kwa sababu Stefano, kifo cha Stefano ndio kiliwasambaratisha, kwa sababu walitaka kuacha kulibeba lile kusudi. Nataka unisikilize vizuri sana. Kitu cha siku zote mimi wanasema katika wokovu hatuendi anyhow. Na sio kwamba mimi kwa sababu najua sana kuhubiri ama kuomba ndio sasa basi ndio nimejua. Sijajua kitu. Sijajua. Sijajua. Sijafahamu. Lakini nataka leo ufahamu kwamba wewe umeunganishwaje na kichwa. Kwa hiyo Kristo Yesu akawapa ile nafasi, na wao kama wanadamu na kama tulivyo sisi wanadamu tunakosea kila siku. Walivyoona kwamba sasa watu 3,000 jamani, kweli walikaa wakaanza kufundisha, wakafundisha, wakaona watu 3,000 wameokoka. Kanisa si ndio hili? Naenda wapi mimi? Mimi nabaki hapa hapa. Wakaweka wale watu chini, wakawadumisha katika fundisho la mitume. Biblia inasema katika Matendo sura ile ya 2 mstari wa 42, ukiangalia kuanzia mstari wa 37 inaonyesha jinsi gani walikuwa wanahubiri, maneno yakawachoma mioyo ya wale watu, wakaanza kuhangaika, tunafanyaje sasa? Watu wanataka sasa kuunganishwa. Tufanyaje? Tufanyaje? Tubuni mkabatizwe. Haya, alafu kisha wakakaa wakaanza kufundishwa lile fundisho la mitume ambalo linatokana na ile misingi ya Yesu aliyowapatia wakiwa wanafunzi, ndilo pekee lenye uwezo wa kuunganisha mwili, kiwiliwili na shingo, ili kuweza sasa kupata connection na kichwa. Leo ukiangalia unaona kanisa limetapakaa kila mahali na limepotea. Kila mtu ameshika mkondo wake, kila mmoja amekuja na mambo yake anayajua yeye mwenyewe alikoyatoa. Ambapo badili ya kuunganisha mwili, mwili unatawanyishwa. Kwa nini ule uwezo, ile nguvu yenye uwezo wa kuunganisha shingo hii pati hapa chini iunganike na hapa juu, inahitaji fundisho la kitume ambalo linatokana na msingi wa Kristo Yesu ambaye ndio aliyokuwa amewajengea. Ndio maana Paulo akasema katika Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 20 na akaenda mpaka 20 mpaka 21 kwamba kanisa limejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Hakuwa na maana kwamba kanisa la Kristo likakae chini, mtu yote anayesema yeye ni nabii, mtanisamee mimi nahubiri nafundisha. Mtu yeyote ambaye anasema yeye ni nabii, yeye ni mtume, kwa hiyo kanisa limeambiwa likakae chini yake, basi naenda kukaa chini yake. Sikiliza, tafuta fundisho ambalo limetokana na msingi wa Kristo. Ndio peke yake lina uwezo wa kuunganisha kiwiliwili. Haleluya. Sio kwamba kanisa limeambiwa likae chini ya mitume. Paulo alisema kwamba watu wakae chini yake. Yeye alielekeza watu kuunganisha na kichwa. Mishipa ya ufahamu wa kichwa ndio ilikuwa inatakiwa iunganishwe na mwanadamu ili mwanadamu akamjue Mungu wake. Na ndio maana Yesu alipokuwa anaomba, anapeleka ripoti yake, akasema jamani, wale ulionipa nimeshawafanya wawe wa kwako. Mishipa ishajiunganisha, mimi nimeshaunganisha, shingo hapa imeunganika. Kwa hiyo mimi kazi nimeimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ikabaki kwa wale mitume sasa waliobakia, na jicho la Mungu likawa linawafuatilia wao. Na ndio maana walipoamua kukaa pale, Mungu akasema mnakaa mnafanya biashara gani hapa? Ndio akasababisha adha ikatokea katika kanisa. Pia Stefano ndio akauawa, ndio ikabidi wasambae. Na ukisoma Biblia utaona sambarisho lao la mwanzo walikimbilia Samaria, kule kule walikokuwa wamekataa kwenda, kule kule mahali Biblia ilikuwa imesema.
Walianzia Samaria kwa sababu ndio pati ya hapa. Huwezi unganisha shingo ukaanzia kwenye mguu. Huwezi unganisha shingo ukaweka mkono hapa. Ni kilema. Kwa hiyo ile part ambayo ilikuwa inatakiwa ije kaungane na shingo ilikuwa inatakiwa ianzie Samaria, ndipo iende mpaka ifike miisho ya dunia, na ndio sisi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale mitume kina Paulo wakasimama katika msingi. Paulo hakuwepo na Yesu, lakini ndio maana ilitakiwa kwanza achukuliwe akapelekwe training mbinguni. Na wakati ambapo yeye alitakiwa awepo, shetani ndio alikuwa anamzururisha huko akiua watakatifu, akifanya kazi za kidini. Na ndio maana kwamba sasa wakati Yesu akaona wewe utanichelewesha, ndipo alipomkamata njiani na kumpiga upofu siku tatu, akamchukua akamwambia 1 2 3 4, hii ndio kazi unatakiwa uifanye na mwisho utakuwa ndio hivyo. Haya, rudi ukafanye. Ndio akafunguliwa macho akarudi duniani. Na Paulo aliporudi hakuenda kinyume na chochote, ndio aliinuka akasimama akawa mtume mkuu. Lakini hakuwa na Yesu, ila alilipata lile fundisho ambalo alilikosa. Na ndio maana akasema kwamba ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza inaeleza vizuri sana kwamba Paulo anasema mimi mtumwa niliyefungwa, mtumwa niliyefungwa. Hebu tusome hapa. Sasa mimi neema Mungu initoshe, mimi neema Mungu initoshe huko ninakopelekwa sasa. Lakini yote ni neema tu, tutakapoishia hapo hapo. Tukiishia kwenye kiuno, neema Mungu itatosha. Anasema katika Warumi sura ya kwanza mstari huo wa kwanza. Neno hili nilipewa wakati mimi nilipokuwa nimeenda makosa. Nilienda makosa hichi ninachokufundisha. Mimi nikafanya mambo mengine mengine na huduma ikanikaba ko. Namuuliza Mungu, Mungu ananiambia unafanya kitu sijakutuma kufanya. Kwa hiyo kila mtu ana eneo ambalo anatakiwa kufit in ili afanyike kuwa kiungo, na kiungo chingine kiunganikie pale. Ukichukua mimi nikiwa ndio nimepewa kuwa hapa, natakiwa kuunganika na bega, alafu anayefuata hapa ni huyu, alafu sasa mimi nikaondoka hapa, huyu ndo akaja kaunganika hapa. Huu ni mkono huo, ni kilema. Sasa hiyo ndio confusion iliyoko ndani ya kanisa leo. Ndio sasa unaona ile matabaka tuliyokuwa tunajifunza mwanzo ndio yanasababishwa na hiyo confusion. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sehemu haziko mahali pake. Na kwa sababu haziko mahali pake, mwili wa Kristo ukitafutwa uonekane kama mwili hauonekani. Vidole hivi ndio vimekaa hapa, mguu huku chini, hii pati ya huku ndio imekuja kukaa hapa, paja ndio liko huko chini na mambo mengineyo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule mwili unapoteza ile shape, inapoteza ile sura, inapoteza ule mfano ambao ulitakiwa kuwepo. Anasema kwenye Warumi, Paulo anasema hivi, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu ambaye Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii. Aliahidi kwa kinywa cha manabii. Manabii gani? Jana tuliangalia tukaona ni jinsi gani ambavyo Mungu alisema na Isaya akampa picha ya ujio wa Kristo, akatoa na jina la Yesu kwamba yeye ataitwa Emmanuel, ilijulikana tokea Agano la Kale. Kwa hiyo hiyo siri hiyo iliyokuwa imefichwa kwamba ni ule mwendelezo wa tangu mwanzo ambapo lile kusudi la Mungu lilianzia kwa ajili ya kumuumba mwanadamu, likaharibiwa na anguko. Mungu akaanza kutengeneza mazingira yake akijitambulisha kwa Ibrahimu, akaja akaanza akamchukua Musa, akatengeneza taifa iwe ni mwanzo wa yeye kuanza kutengeneza ile ushirika wake na mwanadamu. Akajengewa na hema ya kukutania, akatengenezewa na mahali pake pa kukaa, akatengenezewa na sanduku lake la kukaa, akawa anasogea kwa wanadamu polepole ili aweze kuja kufika katika ile hatua yake. Ndipo nakumbuka jana niliachia nikasema kwamba Yohana Mbatizaji, sijui ni juzi sijui ni jana, Yohana Mbatizaji ndio aliyetumwa kuja kufanya nini? Kumwandalia Bwana njia ili Bwana aweze kuja, aweze sasa kichwa kiweze kutoka. Kwa hiyo alituma Yohana kuja kuanza kutengeneza hiyo njia, na njia aliitengeneza, na kichwa kikatoka, na kichwa kilipotoka na shingo ikatoka, na shingo ilipotoka sasa kiwiliwili sasa ndio kinatoka, kinaandaliwa ili kifike mahali pa kuwa bibi harusi. Na mwili Kinapotoka kikiwa kimepungua, ina maana kuna shida katika mwili huo, na mwili huo lazima uingie katika matengenezo, uonane na daktari, uanze kuingia kwenye matengenezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona kwamba huyu Paulo anasema kwamba yeye ameitwa na amefungwa kwenye kifungo cha kuihubiri injili ambayo ilifunuliwa. Ni kwamba kulikuwa na siri iliyokuwa imefichwa ikafunuliwa kwa wale manabii ambaye Bwana aliwaweka katika Agano la Kale. Kwa hiyo Kristo Yesu akaja akadhihirishwa. Sasa alipodhihirishwa kulingana na unabii uliotolewa, na sasa mitume ndio wanaifunua ile siri katika utendaji. Kwa hiyo wao sasa wakasimama. Yesu Kristo hakufundisha kwa kufundisha, alifundisha kwa mithali. Proverb. Alikuwa anasema na kwa mithali. Alikuwa azungumzi waziwazi, ni kwa wanafunzi wake ndio alikuwa anasema nao wazi, na wakati mwingine akifanya kwa mithali pia, kwamba kuna vitu ambavyo hawakupaswa kuvijua, na alijua kabisa hata nikiwaeleza mtavielewa. Kwa hiyo akawa ameviacha pending, akijua kwamba kuna wakati mtakuja kuvielewa, na mkishavielewa mtaweza kuviachilia katika utendaji kama inavyotakiwa. Kwa hiyo alipowafundisha kina Paulo hawa sasa, Paulo ndo anasema mimi injili hiyo ya Mungu, anasema mstari wa pili, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho na utakatifu. Kwa hiyo unaona kwamba Paulo ameupata sasa huo ufunuo kwamba Isaya aliposema kwamba aha, anazaliwa, atazaliwa mwana, sijui uweza wa kifalme utakuwa mabegani kwake na bla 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 bla. Kwa hiyo sasa hawa wanaokuja sasa ndio wanakuja kufunua ule uweza katika utendaji wake, kwa maana kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu, katika mwili ametoka kwenye ukoo wa Daudi, na katika roho yeye ni Mungu. Kwa hiyo hawa ndio waliokuja kumfunua Kristo kuwa ndio Mungu. Lakini kinyume na hapo, tukiangalia hata Yesu alipokuwa hapa duniani, kulikuwa na kesi nyingi sana akitambuliwa kama mwana wa Yusufu. Nani amfunue Yesu kama mwana wa Mungu? Kwa hiyo Kristo Yesu, kwa sababu alikaa na wale wanafunzi wake akawafundisha, akasema nao kwa mithali, Roho wa Mungu akashuka ndani yao na kuweza kutambua ya kwamba huyu ni Mungu. Ndio maana tunaona kwamba Petro, Yesu alipokuwa anauliza watu wanasema mimi ni nani? Petro akasema wewe ni Masihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa kwamba sio damu na nyama vimekufunulia hili. Na ndio akaambiwa kwamba sasa katika mwamba huu, sio mwamba Petro kama mtu, katika mwamba huu, katika ufunuo huo ulioweza kutambua kwamba mimi ni Mungu, katika mwamba huo nalijenga kanisa langu hapo. Hapo ndipo kanisa langu litakaposimama, maana mimi ndio kichwa na nyinyi mtakuwa shingo. Kwa hiyo kiwiliwili kitaunganikana na nyinyi kwa fundisho hilo la ufunuo huo. Kwa hiyo kanisa linatakiwa kumjua Mungu, kumjua Kristo Yesu kwamba ni Mungu, na kumwacha Kristo Yesu akae kwenye nafasi yake. Na kama nikimjua Kristo Yesu ni Mungu, na mimi nitaijua nafasi yangu kama mwana, na nitakaa pale. Na nikiijua nafasi yangu kama mwana, nitajua mimi ni kiungo gani. Na nikijua mimi ni kiungo gani, sitampiga mwenzangu kipepsi. Lakini leo vipepsi viko kila mahali. Shida iko hapo. Kwa hiyo mwili wa Kristo hauwezi, mimi nikisema kwamba wewe ondoka bwana, unataka kuunganika na mimi na nini vipi? Mimi nimeshatoshea na niko hapa, sijakuwa mgutuko mimi. Niko nusu. Na huyu anataka kusogea kwa sababu anajua nafasi yangu ndio hiyo. Natakiwa kuunganika na wewe hapo, mimi nakwambia ondoka. Huu mkono hauwezi kamilika. Na kwa sababu hautaweza kukamilika, sitaweza kugusa kitu. Na ndio maana sasa hivi hakuna kitu kinaenda kwa ajili ya Mungu. Kila kitu kwa ajili ya Mungu kimesimama. Ukienda field unaona injili inahubiriwa kila mahali. Lakini injili isiyokuwa na uweza wa kuweza kusimamisha kanisa. Ukienda kila mahali unakuta semina zinahubiriwa, watu wanafundishwa, umati wamejaa tena wanafundishwa. Lakini fundisho lisilobeba uweza wa kuweza kuleta badiliko la kuweza kumfanya mtu atambue yeye ni nani, hata mwili wa Kristo uweze kujengeka. Hatuwezi kukaa pamoja, ila lazima tuwe tumekaa katika umoja. Hata tukikusanyika tukakaa watu Kristo umekubali kuunganika pale. Kwa hiyo umeshashonwa pale. Lakini tukawa maelfu na maelfu na maelfu na tumekataa kushonwa hapa. Bado ni kiwiliwili kilicho na mauti ndani yake. Hakuna uhai ndani yake. Sasa nataka kusema na wewe kwamba hawa mitume hawa wakaunganisha ile shingo, na walipounganisha shingo na kiwiliwili ni sisi sasa ambao sasa tunaunganika. Kiwiliwili ni sisi wa sasa. Kiwiliwili ni kizazi hiki. Kizazi hiki. Nilikuambia kwamba niliambiwa kwamba nimeitwa kusimamia harusi, kwamba ni kizazi ambacho kina kazi ya kumuingiza bibi harusi chumbani kwake. Kina kazi ya kumuingiza bibi harusi kwenye chumba chake na bwana harusi wakafurahi. Kina kazi ya kumuingiza bibi harusi aweze kuona uzuri wa mumewe. Hiyo ndio kazi ambayo tuko nayo sasa hivi. Kazi tulionayo ya kuweza kumwandaa bibi harusi akikaa mbele ya mume wake, mume wake auone uzuri wa bibi harusi. Na bibi harusi akiweza kumwona bwana wake auone uzuri wa mume wake. Sio kukimbia huku na huku na kunung'unika na kulalamika kila siku kwa sababu ya vitu tu vya duniani. Hapana, huu ni wakati wa kujiandaa. Mimi sijasema tusiombe. Sijasema usimwambie Bwana akupe nini. Sijasema usifanye hivi. Na kukumbusha ukae kwenye kiti chako. Ukikaa kwenye kiti chako, viungo vingine vitakuja, vitaunganika. Kila pati kwenye eneo lake. Na kila pati ikiunganika kwenye eneo lake, tutakuwa tumeunganika na Kristo. Mimi nasema na wewe habari za kukupeleka mbinguni. Sisemi na wewe habari za kufanya utajirike hapa duniani. Kwa sababu najua kuna principle moja tu. Nikikaa kwenye nafasi yangu, utajiri wa utukufu utakuja. Nisipokaa kwenye nafasi yangu, sawa naweza nikabarikiwa kwa sababu niko kwenye uwepo wake, lakini siko katika utukufu. Kwa sababu kuna uwepo na utukufu. Kwa hiyo wengi tunakaa katika uwepo, lakini mimi nataka kukaa kwenye utukufu. Kwenye utukufu ndio tutaingia wakati bibi harusi, maana bibi harusi ndio anayekaa kwenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wengine tunakaa katika uwepo ambapo kila kitu utapata, kila kitu utapata. Kama mwenye dhambi anapewa, kwa nini mimi nisipewe? Nitapewa. Lakini hiyo sio signature ya kuniingiza mimi mbinguni. Signature ya kuniingiza mimi mbinguni ni wakati ambapo utukufu wake utaambatana nami. Oh, utukufu wa Mungu ukikaa pamoja nami, nitamuona Bwana. Na wakati uwepo wake unatembea pamoja nami, nitawaona malaika wakitembea na mimi. Lakini utukufu wa Mungu utampa Bwana mwenyewe kuinuka katika kiti chake cha enzi. Rabasa kaya maseke rabashanda. Kiwiliwili kinaunganika na shingo ili kuutengeneza mwili uliokamilika, ili Bwana anapokuja aweze kuchukua. Sasa kama mwili unapounganika ndio unamtengeneza kumfanya mtu awe bibi harusi. Nataka niseme na wewe neno moja. Bibi harusi sio mtu. Tulitoka kwenye msaragambo tukaachanishwa tukawa mmoja mmoja, ili katika utakaso wa mmoja mmoja uundwe mwili uliokamilika wa umoja wa Kristo, kwamba bodi ya Kristo ni wote kanisa katika dunia. Na wote kanisa katika dunia tunaunganika pamoja. Sio wewe kama ni mzinzi huwezi kuunganika na mimi. Wewe kama ni mwizi huwezi kuunganika na mimi. Sasa mimi ndio kanisa ambaye nimekaa katika utakatifu, natoa mfano. Kwa hiyo wewe kama ni mwongo huwezi kuunganika na mimi. Ndio maana kwamba unakuta kuna watu ambao wewe ukikaa katika dhambi zako unazuiliwa kumsogelea mtu wa namna hiyo, kwa sababu Mungu anakuwa amemtenga, na Mungu atawaleta wale wanaofanana na yeye, kwa sababu ndio mwili wake unaundwa na watu wa aina hiyo ambao wamekubali kuwa kama wana wa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati utaona Mungu anakutenganisha na watu. Usitafute kutafuta kwamba kwa nini watu wema ameondolewa. Mwache aende, wacha waondolewe, kwa sababu kuna kiungo. Yeye alikuwa amekaa pale kufanya mkono wangu uwe mgutko, lakini ameondolewa ili the real part of my hand iweze kuunganika na mimi. Usifunge na kuomba unapoona mtu wa namna hiyo ameondolewa. Mwambie Bwana, naomba kiungo kinachounganika na mimi kije. Tena kwa haraka kije, kiunganike na mimi ili niweze kufunction. Kila kitu kinashindikana kutendeka leo katika kanisa. Kila kitu kinashindikana kutendeka leo kwa ajili ya katika mwili wa Kristo. Kila kitu kinashindikana kutendeka leo kwa ajili ya ufalme, kwa sababu parts zimegawanyika. Miguu imekaa shingoni, huyo miguu inataka kushonewa hapa na shingo Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hata nimalizie hii ya mwili wa Kristo niondoke hapa, maana nitashindwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mwili wa Kristo natakiwa kuhakikisha kabisa kwamba ninakaa na kudumu katika lile fundisho la mitume ambalo limetokana na misingi ya Kristo Yesu, kwa maana kwamba natakiwa nikae na kulishishi neno. Huo ndio msingi ambaye Kristo aliuacha, kwamba yeye alijiingiza ndani ya wale wanafunzi wake, akaingia ndani yao kama chakula, wale wakamla wakashiba. Ndio maana hata walipoanza kazi zao, hata walipokuwa wanakuja wale wakuu wakitaka kuwahoji maswali, walisimama kwa ujasiri, walishiba Kristo. Lakini leo sisi sasa inafika mahali ambapo mahojiano yanapokuja, kwa sababu sijashiba, naanza kutetemeka na kurudi nyuma. Lakini kama nimeunganika katika ile shingo, nitaipokea nguvu kutoka katika lile fundisho, nitapokea nguvu kutoka katika ule msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize nikwambie, nilisema kwamba Mungu alipojitambulisha kwa Ibrahimu ndipo akazaliwa Yakobo. Uzao wa Mungu kaanzia pale, wakazaliwa yale mataifa 12 kwa majina ya watoto wa Yakobo. Na wale watoto nikasema kwamba wamekaa katika malango manne ya kule mbinguni, kwa maana ya kwamba watatu watatu wamekaa mahali pale. Na sasa Kristo Yesu naye amekuja baada ya utambulisho sasa wa Mungu Baba kumuunganisha mwanadamu na Mungu, kwa maana kuipatanisha nafsi ya mwanadamu, kumpatanisha mwanadamu na nafsi ya Mungu, Mungu akiwa ndani ya Kristo Yesu. Ndipo Mungu, Kristo Yesu alichukua tena wale wanafunzi wake 12. Kwa hiyo akaanzisha sasa uzao ukiwa umebebwa na tena mitume 12, ambao mitume hao 12 wamesimama. Nisikilize nikueleze. Tunajua kwamba mbinguni kuna wazee 24. Mnawajua walitoka wapi? Ibrahimu ameachilia uzao wa 12 na Yesu Kristo ameachia uzao wa 12. Tutakapofika mbinguni tutawakuta hao, na hao ndio watakaotoa historia ile ambayo kanisa leo hawataki kusikia. Ndio watu wataelewa, wataanza kuambiwa. Ushaona leo unaambiwa kwamba know your roots, tambua root nini, mizizi ulikotokea. Kifamilia tuna kitu kama hicho, unataka kujua ukoo wetu umetokea wapi. Na hata tunapofanya huduma za ukombozi, tunapofanya huduma za counseling na ukombozi, counseling maana yake ni nini? Unatafuta roots, kwamba huyu mtu yuko hivi leo kutokana na mizizi gani? Kwa hiyo unachimba, ametokea wapi, kwa wao ni upi, ehe, mambo gani yalitendeka kule kwenu, kuna nini na nini na nini na nini, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Sasa hao wa jamaa hao 12 wa Ibrahimu ndio watakaokaa watoe historia ya roots zetu, kwamba tulitokea wapi. Hichi ninachokuambia mimi Bwana ndiye alinifunulia, na nilisema jana kwamba kulikuwa na kile kipindi kabla ya Ibrahimu Mungu alikuwa ajulikana, alikuwa atambuliki. Wale watatoa historia ya taifa la Mungu lilikoanzia, ndio maana wamewekwa katika alama. Na hawa wengine 12 watatoa historia ya msingi wa wokovu ulikoanzia, kwamba msingi wa wokovu ulikoanzia ni katika fundisho gani. Sasa wewe ruka ruka tu, sikiliza yale na yale na yale na yale na yale na yale, kimbia huku na kule na kule na kule na kule na kule. Na sidhani kama utayafahamu, kwa sababu watayafahamu wale watakaokuwa wameingia na kukaa. Lakini nataka kusema na wewe kitu gani? Nataka kusema na wewe neno hili. Katika kuwekwa kwao kule, Biblia inatuambia kwamba Yesu anasema katika Yohana sura 14 mstari wa 6 kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nisikilize nikueleze. Anasema yeye ni njia, anasema yeye ndio huo uzima, na mtu hafiki kwa Baba ila kwa njia yeye. Sio kwamba sitaingia pale, sio kwamba nitamkuta Yesu pale mlangoni akiwa ananisubiria. Hapana, nitakuwa nimepenya lile lango, kwa sababu lile lango malaika gatekeepers wako pale. Yesu hawezi kuwa gatekeeper, maana yeye ndio Mungu. Wako malaika ambao ni gatekeepers, na mlango umesetiwa automatically kwamba unaachiliwa kwa wale ambao wasio na uharibifu. Nimeingia kwa bibi harusi sasa, maana sasa inabidi niuokoe muda. Ehe.
Niokoe muda nipate kusema kidogo. Kwa hiyo nitaingia hivi, nitaingia hivi, nitaingia hivi, nitaingia hivi. Kwa hiyo Yesu Kristo alisema katika Yohana hiyo 14 mstari wa kwanza akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, mniamini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, la sivyo ningewaambia. Na mimi naenda kwenda kuwaandalia, ili nitakuja niwachukue mkaone mahali niliko na mkakae na mimi. Sio kwamba anakuja kutuchukua kutuingiza kwenye mbingu yote, hapana. Nisikilize nikueleze. Huko mji ambao uliojengwa unaitwa wokovu. Na mji huo ulijengwa unaoitwa wokovu ndio ulianza kuandaliwa wakati Bwana anajenga wokovu wetu. Nimesema kwamba wokovu umekuwa established mbinguni. Umekuwa established kwa sababu ni mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mji ule, lango la kuingia mji ule ni Yesu, kwa sababu yeye ndio kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye ameestablish ule mji, makao yetu yanajengwa kule ndani, yanatengenezewa kule ndani. Nani anayejenga ule mji? Nani anayeingia kule ndani ya ule mji? Ni mwili wa Kristo ambao umefanyika kuwa bibi harusi. Na nimesema pale nyuma kwamba mwana ndio anayeutengeneza, anayejenga mwili wa Kristo, kwamba ndio katika vile viungo wana wa Mungu ndio wanaojenga. Wale waliokubali kutii na kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu ndio wanaojenga mji ule, kwa maana ya kwamba kwenye lango lile ambalo ni Kristo Yesu atapita mtu mmoja tu ambaye ndio mwili wa Kristo. Lakini mtu mmoja huyo ambaye ndio mwili wa Kristo, ukiwa umefungamanisha watakatifu wote walioko duniani, wote waliokaa na kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, wakiwa wamefungamanishwa katika ile body, huo ndio unaoitwa mwili wa Kristo. Na ndio huo mwili ndio Kristo Yesu anasema, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, akiwa kama kichwa na sisi tukiwa kama mwili. Sasa hiyo hata angalia Helena ni yupi na nani ni nani, anauona mwili ambao umebeba watakatifu walioishi duniani, ambao yeye ndio kichwa, anaingia nao. Robosa kaya masheke rabasanta robosa, oh, niongoze safarini. Ananiongozaje? Maana yeye ndio kichwa. Niongoze safarini. Ananiongozaje? Maana yeye ndio taa yangu, macho yangu naona. Niongoze safarini. Ananiongozaje? Maana yeye ndio anayesema, mimi nasema kupitia kinywa chake. Niongoze safarini. Kwa maana gani? Maana yeye ndio sikio langu. Na ikifika siku hiyo, wote waliosikia kwake, wote walioona kwa jicho lake, wote walionena kwa utakatifu wake, wote walioishi katika utakatifu wake watakuwa mwili mmoja. Na ndipo sasa yeye kama kichwa tutaingia naye, tutaingia naye. Na ndio maana nasema hakuna kinyonge hata kimoja kitakachopenya mahali pale, kwa sababu yeye ndiyo kichwa na mwili wote umeunganika. Na kama mwili umeungamanika, je, chaweza kutoka mkono mwingine ukaingia kuwa mkono wa tatu katika mwili? Ni hapana. Je, yawezekana mguu mwingine ukaja ukaingia kuwa mguu wa tatu? Ni hapana. Je, yawezekanaje maziwa yakatoka kuwa maziwa mawili yakawa matatu? Ni hapana. Yawezekanaje nimeumbwa na vidole vitano, kidole cha sita kije kikajiunga katikati? Haiwezekani. Kwa maana hiyo ni kwamba utaingia mwili uliokamilika, mwili uliochongwa na kuchongeka hapa duniani, mwili ambao uliokubali na kusikia, kwamba wale waliokubali kumsikia Kristo, waliokubali kuishi, waliovumilia hadi mwisho ndio watakaookoka. Nilisema kwamba mwili wa Kristo haujengwi na watu waliookoka. Nikiwa nina maana hiyo kwamba wewe umeokoka kuvumilia hujui, wewe umeokoka tamaa zimejaa, wewe umeokoka uongo umejaa, wewe umeokoka uzinzi huko, wewe umeokoka unafiki unao, wewe umeokoka hila unao. Kristo haji kuchukua kanisa hilo. Sikiliza, sikiliza, Kristo anakuja kuchukua kanisa gani? Na nimalize niombe. Hebu soma katika kile kitabu, nisome katika kitabu, wewe neema Mungu nitoshe. Nisome katika hicho kitabu cha Bibi harusi uko wapi? Bibi harusi uko wapi? Haleluya. Ukisoma katika kile kitabu cha Waebrania Kitabu cha Waebrania kuna andiko nalitafuta, nataka nilisome hilo ndio liniingize hapo mahali ambapo Kristo Yesu anakuja kuchukua kanisa lililo takatifu lisilo na mawaa. Ni Waefeso 5 eh? Ehe. Haya, twende hapo. Waefeso 5.
Mstari
Waefeso 5 5 5 5 5 5. Eh? Waefeso, yes, Waefeso 5 nitaanzia mstari wa 20 na nitaanzia mstari wa 25. Wewe umeshakuja Samson? Haya, tusome 25 mpaka 27. Ndio iko hapo.
Efeso 5:25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili kwa kusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu isilo na ila wala kunyanzi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Twende polepole. Mstari wa 27, apate kujiletea kanisa tukufu. Kanisa tukufu. Kanisa lililobeba utukufu wake. Ndio nikasema kwamba bibi harusi anakaa kwenye utukufu, sio kwenye uwepo. Anakaa ndani ya utukufu, na huyo ndio anayekuja kuchukuliwa, kwa sababu huyo ndio anayeunganisha zile sehemu za mwili, kila mmoja kwa nafasi yake. Ehe. Kanisa tukufu lisilokuwa na tatizo lolote, kanisa ambalo limekubali kujitakasa, kanisa ambalo limekubali kusafishwa, kanisa ambalo limekubali kutembea katika njia za Mungu. Anasema lisilo na ila, lisilo na ila, kwamba ni kanisa ambalo linalomtambua kiungo mwenzie kwamba huyu ni ndugu yangu. Matabaka yetu ya madhehebu yetu huku duniani, hebu tuachane nayo. Mimi siku zote nasema, na mimi principles za huduma ninayotumika nayo ya Oak Mission, na kila mtu anajua, imevuka mipaka ya kidini na imevuka mipaka ya kidhehebu. Mimi siko kwenye dhehebu na siko kwenye dini. Ndio maana kila mahali utanikuta, kwa sababu mimi nina kazi moja tu ya kuhakikisha bibi harusi anaingia. Na mabibi harusi wametapakaa kila mahali. Kuna wengine hata hawajaokoka lakini ni mabibi harusi. Wataingiaje wasipofuata? Kwa hiyo huduma ninayofanya mimi imevuka mipaka ya kidini. Na huwa sijengaji dini hata siku moja. Na siku nikitaka kujenga, anakuja mwenyewe, anakuja kuporomosha mwenyewe. Nitajenga, nitajenga, itafika mahali utashangaa ni prrr, greda hiyo itakuja na prrr. Bwana Yesu asifiwe sana. Hila zinatokana na mgawanyiko ambao shetani amepanda. Kwa hiyo sasa mimi nikaona kwamba waliokopa Zayuni hawaendi mbinguni, hawajaokoka sawa sawa wale wenye dhambi. Walioko kule hawaendi mbinguni kwa sababu hivi na hivi na hivi. Walioko kule hawaendi mbinguni. Nani alisema kila mahali kuna watakatifu? Bibi harusi yuko kila mahali. Issue ni kumtambua bibi harusi ni nani. Kumtambua bibi harusi ni nani? Kwa sababu anasema Bwana anawajua walio wake. Sasa haya maandiko mbona yananipotea na Bwana ananipa haya maandiko sasa? Ni Timotheo hiyo eh? Eh? Ni Timotheo sio Efeso? Unasikusiki? No, itakuwa ni Timotheo. Itakuwa ni Timotheo. Ni Timotheo wa pili sura ya 2. Anasema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Nilisema kwamba Mungu haumbi kila siku. Yeye alishaumba once na hajarudia na harudii tena.
Kwa hiyo msingi aliokuwa ameweka umesimama na hautikisiki. Sisi tuitane mapepo, tuitane sio makorokoro gani, tuitane, ni sisi ndio tunayumba. Msingi wake uko pale pale. Yeye anamtafuta bibi harusi. Anaweza asifiwe sana. Anamtafuta bibi harusi ambaye ni kiungo katika mwili wa Kristo uliounganika na ile shingo ambapo Kristo Yesu ndio kichwa. Kwa hiyo anasema msingi ulio imara huo ulishawekwa tayari. Anasema umesimama, wenye muhuri hii Bwana wajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Si umeona? Kwa hiyo sio mimi kuwa wapi ndio niingie mbinguni. Anasema alitajaye jina la Bwana, kwamba wewe unasema wewe ni mwili wa Kristo, unasema wewe ni bibi harusi unaenda mbinguni, na sasa uovu unafanya nini ndani yako? Biblia inasema na uache uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio principle ya Mungu. Ndio maana anakuja kuchukua kanisa lililo tukufu. Anakuja kuchukua kanisa lisilo na waa, lisilo na mawaa. Sasa tumeangalia kanisa tukakuta kuna makundi ya msaragambo kule ndani. Wanapigana vikumbo, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Sasa hilo sio kanisa Mungu analokuja kulichukua. Anakuja kuchukua kanisa ambalo limetakaswa, limesafishwa, halina ila. Na sio ila tu. Na tulikuwa wapi pale sasa? Ilikuwa ni kwenye Waefeso 5. Sio hila tu. Anasema lisilo na ila wala kunyanzi. Anakuja kuchukua kanisa lisilokuwa na kunyanzi, kanisa lisilobeba ubaya, lisilobeba ubaya na mwenzie. Lisilobeba chochote, yaani hakuna kunyanzi ndani yake, kwamba mimi natakiwa niunganike hapa, mimi ndio hii natakiwa kuunganika hapa, kusitokee miba huku kwangu nikashindwa kuunganika, ama ninapotaka kuunganishwa ile miba inamchoma, zile sindano zinamchoma huyu wa juu. Ina maana huyu wa juu atashindwa kunipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kristo Yesu anakuja kuchukua kanisa ambalo halina kunyanzi iwayo yote. Anasema wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kwa hiyo anakuja kuchukua tena kanisa lisilo na nini? Na mawaa. Hizi ni sifa za bibi harusi. Niseme tu kwamba hizi ni sifa za bibi harusi kwa sababu sasa muda unitoshi hata kuzielezea, naona nitashindwa. Lakini utambue kabisa kwamba sifa ya bibi harusi ni kanisa lililo tukufu. Kwa hiyo wewe ujikague tu kutokea hapo. Usiende kutafuta nabii kukuwekea mkono ndio uweze kuingia mbinguni. Jichunguze wewe mwenyewe kwamba wewe unahesabikaje mbele za Mungu. Bwana anakuonaje? Anakuona katika utukufu? Akikutafuta katika utukufu wake upo ama haupo? Ndio maana nikasema kwamba sio kupiga kwangu kelele, sio kuomba na kuimba ndio nitaingia mbinguni. Naweza nika worship in his presence, lakini sio katika utukufu wake. Na hilo pia likanifanya nikashindwa kuingia. Lakini mimi mwenyewe ule utukufu, nikikaa ndani ya ule utukufu, naomba hata nisielezee, maana nitakosa namna ya kuomba kwa maana ya muda unaanza kunikimbia. Lakini nataka kusema kwamba nikikaa katika utukufu wake Mungu, hapo ndio pale nikiwa ningali bado natafakari, yeye anainuka. Kabla sijasema, yeye anainuka. Nikifundisha, yeye anainuka, ndo anasema. Nikiimba, yeye anainuka kwenye kiti chake cha enzi na anacheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nitakachofanya kitamgusa na lazima ata-act, ataonekana, atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio kanisa ambalo ni tukufu. Kwa nini nasema hivi? Kwa maana kwamba hakuna mwiba wala sindano katika kiungo kiwacho chochote kinachomdunga mwenzie. Kwamba hatuwezi kusimama hapa mbele kwenye praise wakati tukitoka hapa tukapigana kipepsi. Hicho sio kiungo. Kiungo ni kile ambacho niliwaambia ile siku ya kwanza kwamba Bwana alinionyesha ndege wanaotembea pamoja wakiwa kwenye harmony moja, wamebeba mabawa mamoja. Sasa huo ndio mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ambao unaofanana na mwili wa Kristo unapokuwa umeunganishwa sasa na mitume, ina maana wale mitume ambao fundisho lile la mitume, Kwamba sasa nimemjua Kristo, ninapoendelea kupokea kutoka kwao, naendelea kupokea kutoka ile mishipa ya ufahamu ya Mungu, kwamba Mungu anaendelea kuachilia ufahamu wake kwangu mimi, na akiendelea kuachilia ufahamu wake kwangu, naendelea kukua, naendelea kusogea, naendelea kupanuka, naendelea kukua kiufahamu, kumjua Mungu na kuwa katika kumjua Mungu. Naweza nikakuwa sana. Mimi nafundisha, sijasema tusiombe. Nafundisha, sijasema tusihubiri. Naweza nikakuwa sana katika kuhubiri na upako mwingi sana, lakini sio katika ufahamu wa kichwa. Na kama nitakuwa nje ya hapa, sijashonwa nikaunganika, kwa maana ile mishipa bado haijaunganishwa. Ile mishipa ikiconnect tu, ikishaunganishwa tu, utaanza kusikia, unaanza kupokea kutoka kwake. Hautahitaji kufunga na kuomba ndio uweze kuona ndoto ama maono. Utamsikia anasema, na anasema na wewe ndio unafundisha hapo. Na anasema wakati wewe ndio unatoa. Wewe wakati unatoa yeye ndio anasema. Wewe unatoa yeye anaingiza. Maana vinatoka kwenye ufahamu wa kichwa na wewe umeunganika na kichwa. Sitahitaji kwenda kukaa mwezi mzima nifunge na kuomba kwa sababu nina semina kufundisha. Inatoka pale kwenye ufahamu, inaingilia kupitia katika ule msingi niliojengwa kwao, unapita kwangu na inatoka. Kwa hiyo watu wanakula fresh meal ikiwa ni balanced diet, ikiwa imetoka kwenye ufahamu wake Mungu, kwa sababu yeye anakuwa anajua watoto wanataka nini leo. Sio mimi niende nikafunga na kuomba na kumwambia Mungu ni, ama nianze kutafuta na kutafuta na kutafuta na kutafuta. Hayo ni ya kwangu. Mimi sijasema tusifanye hivyo. Unaweza ukafanya katika level yako, lakini nataka tuvuke tuingie katika level nyingine, level ambayo hata kama natembea hivi nitamsikia anasema, nitamsikia anasema. Mimi kuna wakati anakaa ananifundisha vitu mpaka nafika mahali nashika kichwa, nasema Mungu, hii kitu hata nikianza kufundisha watu watasema mimi ni muongo. Mbona inapita ufahamu wangu? Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wake unapita wa kwetu. Kwa hiyo akili yangu ya kibinadamu inashindwa kupokea. Lakini ananiambia ndio hicho. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Ananichorea ramani, ananichorea ramani, ananichorea ramani. Ananipa maelezo, ananipa maelezo, ananipa maelezo. Mpaka nasema laiti kanisa tungejua. Mpaka nafika mahali nasema nipe neema ya kuweza kuyaelezea haya ili kanisa liweze kupona. Kwa hiyo neema ya Mungu iweze kututosha ili tuweze kukaa katika kile kiti chetu cha uwana, ndipo sasa tuweze kuujenga ule mwili wa Kristo. Mimi nikiwa sehemu katika kiungo kama kiungo, nisiseme mimi ni sikio kwa hiyo sitaki mtu mwingine. Nisiseme kwamba mimi ni kidole kwa hiyo sitaki mtu mwingine. Nisiseme kwamba mimi sijui ni paja sitaki mtu mwingine. Mimi nina ya kwangu ambaye Bwana amenipa kuyafanya, na wewe una ya kwako. Na yale ambayo uliopewa na mimi nayahitaji. Na yale niliyopewa na wewe unayahitaji. Na yale aliyopewa huyu na wewe huko unayahitaji. Na yale aliyopewa huyu na wewe unayahitaji. Na ndio mwili wa Kristo sasa unajengwa kwa jinsi hiyo. Hakuna mtu ambaye ndio too much no peke yake. Lazima wewe umejengwa katika ile mishipa ya fahamu ya Kristo Yesu, kwamba tupokee kutoka katika ufahamu wake yeye, ili ndio tuweze sasa kuweza kujenga ule mwili wa Kristo na bibi harusi atokee katika mwili ule. Ndio siku hiyo tutakapoingia ni umbo moja tu litaingia, sio watu wengi wataingia kumbe, nipishe, nipishe mimi niingie. Hakutakuwepo. Ni mwili mmoja tu ndio utatembea tena majestically ukiwa umebebwa na kichwa ambaye tumetembea katika ufahamu wake, na ndio sasa tutaingia tukiwa pamoja naye. Na mji ule tunaokwenda kuuingia ni mji uliotengenezwa kwa ajili ya waliookoka, wana wa Mungu, kanisa la Kristo, mwili wa Kristo, bibi harusi wa Bwana. Pale ndio atakuwa makao yetu pamoja naye. Huo mji unaitwa wokovu, ndio unaitwa Yerusalemu mpya. Nimeshindwa kuelezea kwa sababu ya muda, kwa sababu nataka tuombe. Wacha dakika hizi 10 tuweze kufanya maombi haya ili Bwana aweze kututendea. Ninaamini mpaka hapo ulipofikia unaweza ukaijua nafasi yako. Unataka kuingia katika utukufu, lazima utakaso uanze kwanza, ndio utukufu utakuja. Na utakaso utakapokuwepo ama utakapokuja ama utakapofanyika kwako, ni utakaso ambao utaondoa hayo makunyanzi ambayo tunaosema, utaondoa makorokoro ambayo tunaosema, na ndipo pale Bwana atajichukulia kanisa ambalo ni takatifu, kwamba katika hilo utaweza kuwa kiungo, kwamba vitu vyote vile ambavyo vimekuwa vinakusumbua wewe huta struggle kuviondoa, yeye ndio ataviondoa. Mimi pia nina vitu vilikuwa vinanisumbua vingi tu kama mwanadamu, lakini nilichofanya ni kimoja tu, nilimruhusu yeye anitakase. Niliruhusu damu yake initakase, kwa sababu nilijikuta najitahidi, lakini najikuta nisharudi tena pale, nisharudi kufanya hivi, moyo umeshaenda hivi. Basi nikafika mahali nikasema siwezi, na kwa sababu siwezi, ninakuhitaji wewe. Nasikiliza nikueleze, tangu alipoanza na mimi, tangu alipoanza kunitengeneza, tangu alipoanza kunisafisha, tangu alipoanza kunitakasa, ameniwekea na ulinzi. Ulinzi alioniwekea ni huu, kwa sababu nilimwambia Roho Mtakatifu, fimbo usininyime, lakini nataka kuingia mbinguni. That's the most thing ambaye mimi nahitaji, niingie mbinguni. Kwa maana hii usininyime fimbo. Na Roho Mtakatifu akawa mwaminifu. Inaweza kafika mahali kama mwanadamu wazo likaja juu ya mtu, juu ya kitu fulani, labda nimefanyiwa vibaya, naanza kusema kwa nini huyu mtu amenifanyia hivi? Kwa nini hivi na hivi na hivi? Sasa hiyo niko jikoni nafanya kazi zangu, kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Ile kwa nini inaendelea kuanza kuharibu moyo, inaanza kutengeneza kitu kibaya ndani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mawazo mabaya yanaanza kuja. Sasa mimi, sasa mimi, sasa nikimwona, sasa nini, sasa nini? Naondoka labda na chakula changu pale na kwenda kukaa. Utaniuliza ile sahani imetokaje mkononi kaanguka chini, sitajua. Mwanzoni nilikuwa sielewi. Nikaa nasema hii mikosi kila saa, mara nimeangusha glasi, mara nimeangusha hiki. Hii inatokana na nini? Ndio Roho akaniambia ulisema nisikunyime fimbo. Sasa mimi sitaki kukuchapa, ninakuzuia usifikie fimbo. Kwa hiyo ikanifundisha kwamba hiyo ndio sign, ishara. Kwa hiyo nikiona tu, ama naweza nikatembea nikatembea nikateguka hapo nikaanguka. Siku moja mpaka nikasema leo nilijua naenda kulazwa hospitali. Nilikuwa natembea na simu naongea na mgombeza mtu. Sijui alikuwa amefanya nini. Niko kwenye simu namgombeza. Ukiniuliza nilitegukaje hapo na simu pururu kule kaanguka kila kitu. Nilivyoinuka nikasema nilivuka mpaka. Nikageuka. Naomba Bwana unisamehe. Kwa hiyo akanitengenezea hivyo. Kwa hiyo hautaruka mpaka. Tutakwenda kuomba maombi haya. Tutaingia katika utakaso. Na Bwana tutamwambia asitunyime fimbo. Roho Mtakatifu asitunyime fimbo. Lakini kwa sababu anatupenda atatuzuia. Hatatufikisha katika hatua hiyo, atatuzuia. Na atakapotuzuia, mwishowe utajenga kwamba ni tabia. Si unajua kitu unaanza kidogo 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 kidogo, mwisho inakuja kujengeka kuwa ni tabia. Mwisho utaanza, ukiona tu naanza kuwaza vibaya, saa ile ile nasikia ishara, Bwana Yesu, naungama dhambi hii. Nimewaza vibaya kwa ajili ya hiki, naomba unitakase. Kuna mtumishi alifundisha hapa akasema kwamba ujikague kabla hujakaguliwa. Kwa hiyo utafika kwenye hatua hii, utaanza kujikagua wewe kabla hajakukagua. Maana akikukagua yeye sasa atakuingiza kwenye fimbo. Kwa hiyo tutaomba. Mimi natamani kila mmoja aweze kufikia hii, kwa sababu mimi ndio shabaha yangu na Bwana ameweza kunisaidia katika neema yake, na kwa mahali fulani nimeweza kufika. Na mimi natamani kila mmoja hivi tulivyo hapa, natamani tuweze kuingia, kwa sababu sisi sote ni viungo, tunakamilisha mwili wa Kristo kwa upande fulani. Na mwingine labda yuko China, mwingine labda yuko Amerika, mwingine labda yuko sijui wapi. Tutajuana siku hiyo, maana tutaimba wimbo mmoja kwa ajili ya Bwana. Lakini kwa sisi tulioko mahali hapa, wacha na neema yake itoshe. Asubuhi ya leo tusimame.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh,
Shindwa. Tunajaribu hata kucrawl, tunajaribu hata kutambaa tufike, lakini tunashindwa Bwana. Lakini leo Bwana, wacha damu yako inayonena mema kwa ajili yetu na ikanene utakaso. Wacha damu yako Bwana inayonena